Haleluya! Leo tutajifunza somo linasema safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni wengi wanaifasiri kadri wanavyojua, kadri wanavyoweza, lakini nataka nikwambie tu kwamba kuanzia siku ile ambapo umezaliwa, hapo ndipo ulipoanza safari yako ya kwenda mbinguni. Maana safari ya mbinguni haina utofauti sana na safari za kawaida ambazo binadamu husafiri. Natumai wewe unayenisikiliza, yamkini kuna siku moja ulisafiri, ulipanda chombo cha usafiri. Wapo watu wengine ambao siku ile ile katika chombo kile kile cha usafiri walikata tiketi zao wakitaraji kesho yake kusafiri, lakini walifika stendi wakakuta chombo kimeondoka. Yaani wamechelewa kusafiri, wamechelewa basi, na hivyo safari zao zikaahirishwa kwa siku hiyo ikawa imeshindikana. Lakini wapo wengine ambao waliwahi kabisa, lakini hawakufika mwisho wa safari, walishukia njiani wakiwa ndio wamefika. Lakini wapo wengine ambao katika safari hiyo hiyo yamkini mlifika katika mgahawa au kuchimba dawa mkapewa muda mchache pale, lakini wengine wakajikuta usafiri umewacha papo hapo. Lakini wapo wengine ambao walipandia njiani wakafika mpaka mwisho wa safari. Wengine walikuwapo toka mwanzo wakafika mpaka mwisho wa safari. Haina utofauti sana na maisha ya kiroho. Wapo watu ambao sasa hivi tunawaona ni watakatifu kabisa, wapo mbele za Mungu kwa uaminifu kabisa, lakini safari ya kwenda mbinguni ni ndefu bado, na wanaweza wasiingie kabisa mbinguni, wasiuone kabisa utukufu wa Mungu. Wapo wengine ambao kwa sasa hawana habari kabisa na Mungu, lakini siku ile mwisho wa safari ukawakuta na wenyewe walikuwa ni wasafiri. Ndio maana hata maandiko yanasema, angalieni sana makahaba wasije wakawatangulia mbinguni. Ni mfano ambao ukiutafakari vizuri una maana nzuri, lakini nikukumbushe tu siku hii ya leo katika kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 ukisoma mstari wa 12 na wa 13, neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Ni maneno mazuri ambayo yanatukumbusha kwamba tupo hapa duniani ni kama vile wasafiri, wanasafiri. Wapo ambao watafika mpaka mwisho wa safari, wapo wengine wataishia njiani, lakini wapo wengine watapandia njiani na watafika mwisho wa safari. Katika hii safari ya kwenda mbinguni. Sasa nikukumbushe tu kwamba wewe unayenisikiliza, ni wakati wako sahihi wa kumrudia Bwana. Haijalishi umepanda mwanzo wa safari, hata kama zimebaki hatua chache kufika mwisho, Basi hebu lalua moyo wako, mrudie Mungu ili mwisho wa safari na wewe ufike, usije ukaishia njiani. Hivyo ni ushauri mchache nakupa. Jaribu kuvuta taswira sana kwenye maisha ya kiroho. Ni maisha ambayo si mepesi sana kwa akili za kibinadamu, lakini kwa uwezo wa Mungu ni mepesi mno. Hivyo nakushauri ndugu yangu, badili njia zako, mgeukie Mungu naye atakurehemu, maana si mwingi wa hasira, amejaa huruma, yeye ni mwenye neema. Hivyo ugairi mabaya na kutuhesabia haki. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye umesikiliza sauti hii, jaribu kumrudia Mungu, acha yaliyo mabaya, tenda yaliyo mema, na Mungu atakusamehe yote ya nyuma. Maana maandiko yanasema, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Na kuombea ukawe mpya, maisha yako ya zamani yakapite, yale mabaya, yale ya uovu, yakaanze mapya ya kutenda mema, yakaanze mapya ya kurejesha utukufu mbele za Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kunisikiliza. Lakini nikukumbushe tu kwamba chaneli yetu inaitwa Uweponi TV kwa ajili ya kujifundisha maneno ya Mungu. Lakini usisahau kusubscribe ili kila tutakapoweka somo jipya likufikie kwa wakati. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina.